Wapendwa taifa la Mungu, leo tunasema tunahitimisha mwezi wa 11, mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu. Lakini tunahitimishaje? Na nini tafsiri ya kuhitimisha? Na tunawezaje kusema tunahitimisha ili hali wapo wengine sasa hivi wanasubiri kufanya mazishi ya ndugu zao marehemu, na wengine kesho watakuwa mazikoni. Sisi tunasema tunahitimisha. Kuna wengine kati yetu kumbukumbu ya kifo ya ndugu ama jamaa wa karibu is still very fresh. Kuna wengine wamefiwa siku chache tu zilizopita. Na leo nawezaje kusema kwamba tunahitimisha mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu? Nimetoka kusoma kwenye gazeti la Nipashe la leo, katika ukurasa wa kwanza unaonyesha picha ya mama mmoja pale aliyefariki pamoja na watoto wake wawili. Wametoka tu kwenye mahafali ya kidato cha 4 cha mtoto wake, akiwa ameambatana na mtoto wake mwingine anayesoma mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wote watatu wamepoteza maisha katika ajali ya gari. Unaposema unahitimisha, mwingine anaweza kusema God is not fair. Lakini mwingine anaweza kusema Father, are you crazy? Katika hali ya namna hiyo, tunawezaje tukaondoa ama kufanya hitimisho kwa ajili ya ndugu zetu marehemu? Lakini kwa wengine zaidi ya mwaka, kila inapokuja picha ya ndugu marehemu, jamaa au rafiki, unaona ni kama vile msiba huo umetokea leo. Ndio maana katika hali ya utulivu unaweza ukajikuta unatoa machozi, unalia kwa kifo kilichotokea zaidi ya mwaka ama miaka mingi iliyopita. Ndugu zangu, tunaposema tunasali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, tunapoombea misa, tunapoombea katika sala zetu mbalimbali, sala, ibada na maombi kwa ndugu zetu marehemu ni ishara ya upendo wetu kwao na kumbukumbu iliyo hai ya maisha yao kati yetu. It is a sign of love and living memory for the dead.
Hivyo ndugu zangu, tunapowaombea ndugu zetu marehemu, tutafakari jinsi ambavyo upendo huo tulionao kwa marehemu wetu na changamoto tunazokutana nazo katika maisha kutokana pengine na wao kutokuwepo kati yetu, tunawezaje kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu? Katika Injili tuliyoisikia kwamba Kristo amesulubishwa pale msalabani na wale wezi au wanyang'anyi wawili pamoja naye. Wote wapo katika mateso, wote wapo katika mahangaiko. Na Kristo anashiriki katika mateso ya wale wanyang'anyi wawili. Na hapa linakuja swali ama inakuja hoja ya kumuona au kuto kumuona Mungu katika mateso na mahangaiko. Kwamba huyu mmoja haoni kama kuna Mungu katika hali hiyo ya mateso, na anaona hata huyo Mungu yupo kwenye mateso. Na hivi anaongea kama anaongea na mtu wa kawaida, kwamba kama wewe ni Mungu, jiokoe nafsi yako, utuokoe na sisi. Tupo wengine katika hali ya kibinadamu kabisa, ukifikiri juu ya misiba ulio nayo, juu ya mahangaiko ulio nayo na mateso unayokutana nayo katika maisha, huwezi kuelewa ama kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu anayeteseka pamoja nao. Na pengine inakuwa ngumu kwa mwingine kukwambia na hata kukushawishi kwamba kuna Mungu katika hayo mahangaiko na mateso yako. Huyu ambaye ameona uwepo wa Mungu katika Kristo anayeteseka msalabani hakufanikiwa kumshawishi mwenzake kuamini kwamba huyu Kristo yuko pale kama mkombozi na sio kama anayeteseka. Na ndio maana hata jibu la Kristo linamlenga huyu mmoja kumwambia kwamba leo hii utakuwa nami paradisini, utakuwa nami peponi. Na hivi hata sisi, mwingine anaweza akawa na wakati mgumu wa kukushawishi kutambua kwamba katika mateso na mahangaiko yako, katika kuondokewa na watu wako wa karibu, ndugu na jamaa wa pekee katika maisha yako, kwamba kuna Mungu. Ndugu zangu, ndivyo pia ilivyokuwa kwa Ayubu katika somo la kwanza tulilolisikia. Ayubu aliyemcha Mungu, aliyempendeza Mwenyezi Mungu katika mwenendo wake wa maisha, aliyekuwa na mafanikio ambayo hata watu wa karibu zake na jamaa zake waliyaona mafanikio ya Ayubu. Na kama ilivyo tafsiri kwamba katika kutokufanikiwa hakuna Mungu, na ndio tafsiri wengine tunayokuwa nayo tunaposali na kuona kwamba hatufanikiwi, tunaona hakuna Mungu. Ndivyo hivyo hivyo hata Ayubu kuna wakati akashawishika Na akashawishiwa kuamini kwamba hakuna Mungu katika maisha yake, na hasa hayo ya mateso na mahangaiko. Na hata wakamwambia kwamba huyo Mungu wa namna gani unayemtumainia wewe katika hali ulionayo? Watoto wako wote wamepoteza maisha, utajiri wako, mali zako zote zimeangamia, nawe mwenyewe uko mateso na kuugua karibu ya kufa. Leo useme kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Na Ayubu alikiri kwamba alikuwa kwenye mateso makali, na ndio anasema laiti maneno yangu yangaliandikwa, ili watu waweze kutambua ni jinsi gani alivyokuwa katika mateso na mahangaiko makubwa. Lakini Ayubu yeye mwenyewe anamuona Mungu katika mateso yake, ambaye awali alishawishiwa na kushawishika kutokumuona Mungu katika mahangaiko yake. Katika mateso ya namna hiyo, Ayubu anasema, ninaamini mtetezi wangu yu hai. Ndugu zangu, sababu ya sisi kuwaombea ndugu zetu marehemu kwa namna yoyote ambayo kifo kimewakuta na kwa namna yoyote ambayo sisi tumejikuta katika majonzi na mahangaiko na kukosa utulivu pengine wa nafsi kwa sababu ya kutokuwepo kati yetu, tunaamini kwamba mtetezi wetu yu hai. Ndugu zangu, na hii inatupelekea kutambua kwamba kuna siri kubwa sana ya muunganiko kati yetu sisi na ndugu zetu marehemu. Fikiria mtu ambaye ulimchukia sana sana na hata ukupenda kukutana naye, na jinsi ambavyo ulivyoteseka, ulivyoumia kutokana na kifo chake. Pengine kwa sababu ya kumchukia unaweza ukajikuta unafurahia mateso yake, lakini angalia ambavyo uliteseka, na sio kinafiki, kutoka moyoni juu ya kifo chake. Na hivi tunatambua muunganiko wa pekee wa upendo wa Mwenyezi Mungu kati yetu sisi na ndugu zetu marehemu. Umegombana, umetengana, umelaaniana na mzazi mwenzako, hutaki hata kuwasiliana naye, hutaki hata kupokea simu yake, lakini utasikia nilikwenda kumzika mzazi mwenzangu. Shoga, hukuniona, nilikwenda kumzika mzazi mwenzangu. Yule ambaye hukutamani kuona sura yake. Leo hii kati yetu unao maadui, wengine hutaki kuwasikia, lakini utakuja kutoa chozi kwa kifo cha huyo unayemchukia sasa, na sio chozi la kinafiki, chozi la kutoka moyoni. The dead are living. They are living in us. Wale ambao tunadhani kwamba tunaweza kuwaweka mbali katika macho yetu, tutambue wapo mioyoni mwetu, na tutakuja kuwalilia, tutakuja kuwakumbuka, na ndio hao pia tunaowaombea leo. Tunaowaombea leo ni pamoja na wale maadui zako waliokwisha fariki, uliowachukia, uliowalaani, uliowaombea mabaya, ndio uliokuja kuwaombea leo. Na hivi ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza, tutambue uwepo wake katika hali zote za maisha yetu.
na tutambue uwepo wake katika wenzetu, ili tusiwe na mwelekeo daima wa utengano, mwelekeo daima wa chuki, mwelekeo daima wa kuombea wengine wa mabaya, bali tuombeane tungali hai, ili tupunguze sala na maombi kwa kundi la marehemu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kutambua thamani ya uhai ambayo ipo katika roho za sisi viumbe wake aliyotuweka duniani, na utayari wa Mwenyezi Mungu kuwahurumia na kuwasamehe ndugu zetu marehemu. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tusimame sasa na tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ambao wametutangulia. E Mungu Baba wa faraja yote, kwa nguvu zako umetuweka ulimwenguni. Mara kwa mara kwa njia ya mafundisho ya mwanao umetukumbusha kuwa sisi sio wa ulimwengu huu, na tunatambua kuwa wote wanaofariki dunia bado wanaishi mbele zako. Kwa matumaini haya tunawakumbuka ndugu zetu wote marehemu tuliowawekea nia kuwaombea kwa namna ya pekee kwa mwezi wote wa Novemba, kwa waliotutoka katika hali ya utulivu. Tunakuomba uwapatie nafasi katika moyo wako wa huruma waliopitia maumivu na mateso makali. Tunakuomba uwajalie pumziko na faraja itokanayo na kumbatio lako la huruma. Kwa waliofariki ghafla katika hali tusiyoitarajia, tunakuomba uwajalie amani na kujikabidhi katika ulinzi wa pendo lako. Uwajalie wote walioaga dunia mwanga wa milele na uzima mpya. Amin.